Tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2011 saa 4 asubuhi, chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee ndipo safari ya mwisho yake marehemu Profesa Wangari Maathai ilipangiwa kuanza, yakiwa mazishi ya tatu ya kitaifa tangu Kenya kujipatia uhuru. Mwili wake ukiwa kwenye sanduku lililotengenezwa na magugu maji pamoja na makonge ya mti wa papyrus. Polepole ukaanza safari. Kando yake kumpatia heshima zao wakiwa ni maafisa wa huduma za misitu, misitu aliyoipigania hadi kufariki kwake. Familia nao wakifuata nyuma wakiwemo watoto wake watatu na mjukuu. Sadfa ikiwa kwamba siku kama ya leo miaka 7 imepita alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo la Nobel. Kupitia barabara ya Valley Road ambayo ilikuwa imeondolewa magari, msafara huo ukaelekea kwenye bustani ya Uhuru Freedom Corner. Ni hapa ambapo maombi ya mwisho yalikuwa yameandaliwa. Tofauti na ilivyo ada katika mazishi, sanduku la Wangari lilisalia kwenye gari. Hakuna aliyeuona mwili wake. Wote waliokuwa hapa ikiwa ni kusherehekea maisha yake. Msafara ulipotoka bustani ya Uhuru, wananchi waliandamana nao, biashara zikikoma kwa muda, kila mmoja akitaka kumuona Wangari kwa mara ya mwisho. Ni misa ambayo ilichukua chini ya saa moja na mara tu baada ya kukamilika, msafara wa marehemu Profesa Wangari Maathai ulitoka kwenye bustani ya Uhuru kuchukua barabara ya Uhuru Highway kuelekea hadi ile ya Haile Selassie Ring Road na kisha baadaye eneo la Kariokor. Na kama ishara tu ya muhimu ambayo wananchi wanachukulia misa ya leo, wengi walikusanyika kwenye barabara hizi wakisubiri kuona msafara huo na pengine kutoa heshima zao za mwisho.
Nahuzunika sana hata kwa roho, kama mama ni mwenzangu marehemu ameenda kama mama yangu. Nina kilio sana, naomba Mungu pale amemchukua mweke mahali pema.
Wasioweza kufika kwenye bustani ya Uhuru walikuwa tayari wamejitafutia nafasi ambapo wangeweza kuona vizuri, kila mmoja akiwa na njia yake ya kumpatia heshima Wangari.
Nimekuja juu ya heshima Wangari Maathai, juu ya kusaidia Karura hii kuenda na Uhuru Park. Ndio nadhani panda hii nikate hapa, ndio nimpandie juu ya heshima.
Ndani ya chumba cha kuchoma maiti cha Kariokor, matayarisho ya mwisho yalikuwa yakiendeshwa, jinsi msafara utakavyoingia pamoja na kuhakikisha kwamba moto utawaka ilivyotarajiwa. Hii pamoja na miti ya bambu ambapo mwili wake utalazwa.
Well, it's a blower. It is diesel that is the one that is going to be used, and we expect our family to be, sorry, the body to be finished in an hour or 1 hour 15 minutes.
Mwanawe Wangari Maathai akipewa jukumu la kubonyeza kidude cha kuwasha moto.
The family is the one who is going to pick them up tomorrow morning.
Kuwasili kwa mwili wa Wangari kwenye lango kuu la chumba cha kuchoma maiti cha Kariokor ndio ilikuwa mwisho wa safari ya umma, familia ya Wangari wakitaka hii kuwa hafla yao pekee. Wananchi wakisalia kupanda kwenye kuta ili kujionea wenyewe. Walioruhusiwa ndani ni jamaa na marafiki tu wa karibu. Hata hivyo, waliokuwepo kwenye orofa zilizopo karibu waliweza kushuhudia sherehe fupi ya maombi na maafisa wa huduma za misitu nchini wakimpatia saluti za mwisho kabla ya kuutoa mwili wake kwenye gari. Maafisa hao wakiuingiza mwili polepole ndani ya chumba kile na kufuatiwa na jamaa wa karibu. Muda mfupi baadaye, katikati mwa miti aliyoienzi Wangari, moshi kutoka kwenye chumba kile ukaonekana ukipenya, ishara kwamba safari yake Wangari Maathai kama alivyoitaka ilikuwa imefikia kikomo. Esther Kahumbi, KTN, Jumamosi.